Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii wa filamu Bongo Jacqueline Wolper ameibuka na kudai kuwa katika mahusiano yake yote ambayo amewahi kuwa nayo, wanaume alioachana nao bado wanakuwa wanampenda. Wolper amefunguka kuwa katika maisha yake yote anapokuwa anaachana na mwanaume aliyokuwa nao kwenye mahusiano, wote wanakuwa bado wanamhitaji licha ya kuwa yeye amewatema na kutowahitaji tena. Kwenye mahojiano na Global Publishers, Wolper ambaye ameshawahi kuwa kwenye mahusiano na mastaa kadhaa Bongo, akiwemo star wa Bongo Flava Harmonize, amefunguka. Ujue mimi kila nikiachana na mwanaume anakuwa bado ananipenda. Pale nilikimbia kwa sababu nikiachana na boyfriend huwa sipendi niendelee kuwasiliana naye wala kusogeleana naye, sipendi kusalimiana na ex. Ilishawahi kutokea ex ananihitaji kwa ajili ya mambo ya kibiashara, lakini kwa sababu nakuwa sihitaji kabisa kuwasiliana nao nilicrush, alafu nikakosa dili. Hilo ni pepo ambalo ninalo, nadhani nitamwambia mchungaji niombee. Lakini pia alizungumzia sakata la kutemwa kama jaji wa shindano la Miss Lexon, na amedai kuwa waandaaji wa shindano hilo walitumia jina lake kutafuta kiki baada ya shindano lao kubuma. Hicho ndo ambacho amesema Jacqueline Wolper, na ni moja ya vitu ambavyo vimeleta comments tofauti kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wanafuatilia masuala haya ya kiburudani. Nimeona comments ya DJ_Amani amesema huendi mbinguni, lakini Rajabu Tengo amesema tulia sasa, umeshakuwa mkubwa, utakuwa mlezi wa wana mpaka lini? Lakini Preksha Kileo amesema huyu ana mapepo walahi, sio moja, ni mengi sana. Lakini pia naona comment ya Lovely Lolita amesema huyu kasahau aliwaalika kwenye birthday yake, ama hapo pepo lilikuwa halijapanda. Lakini Lane amesema haha, kwa hiyo hadi Jux. Na comment nyingine naiona ni ya Amlola Tizi amesema hamna mtu anampenda ex yake hata siku moja. Hizo ni baadhi ya comments ambazo zimetokea baada ya ile kauli ya mwanadada Wolper kutoka kiwanda cha Bongo Movie kusema kwamba yeye huwa akiachana na ex hataki kabisa mazoea, huwa anapotezea alafu maisha yanaendelea. So kwa upande wako, hebu tuambie wewe, ukiachana na ex wako huwa unaendeleza ukaribu au ndo inakuwa nipotezee kabisa na unaendelea na mbishi zako nyingine? Dondosha comment sehemu ya comment, then taruka na comment yako kujua kile ambacho unakifikiria katika hili.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.